Shirika lisilo la kiserikali la Hope for Young Girls linalojishughulisha zaidi na utoaji wa elimu ya ukatili wa kijinsia sambamba na kuwawezesha kiuchumi. Amezungumza hayo mkurugenzi wa shirika hilo Salama Kikudu, ambapo amesema kuwa katika kutekeleza kampeni ya Tuanzie Nyumbani, mradi ambao umelenga zaidi watoto wa kike kwa kuwa wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi sana kwenye jamii zao.
Shirika letu limejikita katika kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, kutoa elimu ya kujitambua, kutoa elimu ya uwezeshaji kiuchumi, lakini vile vile kuunganisha wanajamii kwa ajili ya kupata elimu ya kiujumla. Na leo hii tumefika katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, kata ya Somanga kwa ajili ya kampeni yetu inayoitwa Tuanzie Nyumbani. Kampeni hii iko ndani ya mradi wa miaka 3 ambao unalenga katika kutoa elimu katika jamii kwa wasichana waliokuwa ndani ya shule, nje ya shule, viongozi, wazazi, walezi, ili waweze kutambua umuhimu wa mtoto wa shule kumaliza miaka yake 12 ya elimu. Na hivyo basi tunaenda katika kuweka uhamasisho mkubwa juu ya kampeni hii ili wanajamii waweze kuiendeleza, na si tu kwamba hapa Somanga peke yake, lakini kampeni hii itaendelea katika maeneo mengine kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha ili jamii ipate kuelewa. Kama hapa tunavyoona, ndugu mwandishi, kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wananchi kuweza kujitokeza kwa ajili ya kupokea elimu hii, lakini tunaamini au ni mwanzo tu na tutaendelea kuhamasisha zaidi ili wakishapata kuelewa basi itakuwa ni rahisi hata tutakapokuja mara nyingine tena wataweza kukusanyika zaidi. Asante.
Nataka kufahamu kuhusiana na project hii. Kwa nini imelenga zaidi watoto wa kike?
Mradi huu umelenga watoto wa kike kwa sababu tunajua kuna changamoto kubwa sana ya school dropout. Watoto wa kike wanakatiza masomo yao kwa ajili ya sababu mbalimbali, mojawapo ikiwemo kuolewa katika umri mdogo, nyingine ikiwemo kupata ujauzito, lakini nyingine kupewa majukumu ambayo yanawafanya wao wasifocus katika masomo yao bali kufocus katika masuala mazima ya kibiashara. Na ndio maana tukaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuja na mradi ambao utawezesha kutoa elimu kwa jamii, viongozi, wasichana wenyewe watambue haki yao, lakini vile vile waweze kumaliza elimu yao ya miaka 12 kama nilivyosema hapo awali.
Nini kingine kinafuata pale ambapo mnatoa elimu na kugundua waathirika wa elimu yenu?
Baada ya kufahamu kwamba kwa sababu katika mradi huu tutafanya kazi na makundi mawili, waliokopo ndani ya shule na waliokopo nje ya shule. Kwa waliokopo ndani ya shule tunaenda kuhamasisha zaidi, kuwapa elimu ya kujitambua zaidi, wafahamu haki zao na ili wasiweze kukatisha masomo yao na wala sitoke nje ya shule. Na waliokuwa nje ya shule basi tunaenda kuwekeza zaidi katika elimu, waweze kutambua haki zao za msingi na kuangalia changamoto zipi ambazo wakumbana nazo na kuweza kushirikiana nao kwa pamoja kuweza kuzitatua. Kama wana mahitaji ya vifaa vya shule basi sisi tutakuwa kwa pamoja kuweza kufanya hilo na kulitekeleza.
Kumekuwa na tamaduni za kuficha wahanga wa matukio kama haya, labda kwako wewe unalizungumzia?
Tamaduni hizo tunazifahamu zipo, na ndio maana sisi kama shirika tukaamua kuja na kampeni hii ya Tuanzie Nyumbani. Kuanzia nyumbani maana yake tunataka jamii nzima iweze kufichua changamoto zote, iweze kufichua mila zote kandamizi, na kuweza kuwafanya watoto ambao wanafichwa waweze kuendelea na masomo yao. Na kampeni hii kwa sababu lengo letu kuu ni kutoa elimu, na elimu hii ianzie nyumbani. Mzazi akielimika, tunaamini kabisa hata kile anachokificha hatoendelea kukificha tena.
Ukatili wa kijinsia, tunazungumzia ukatili wa kijinsia, mfano watoto kukeketwa, hasa kwa sisi wadada tunafanyiwa vitendo vya ukatili ambavyo havitakiwi katika jamii na taifa letu limekataza. Ukatili wa kwa mfano kukeketa watoto, ukimkeketa mtoto, unapomkeketa mtoto tambua ya kwamba kama ni mtoto wa kike itakuja kumletea shida hata pale atakapokuwa mtu mzima. Kipindi kwa mfano cha kuzaa anakuwa Anavuja damu nyingi, na hiyo huwa inapelekea vifo. Na ukatili mwingine ni kubakwa kwa watoto. Watoto wanabakwa, wanafanyiwa vitendo ambavyo havieleweki. Na si nyinyi kama wazazi ndio inabidi msimame kwa ajili yetu sisi watoto ili kupinga ukatili wa kijinsia. Na mimba za utotoni. Mimba za utotoni muda mwingine zinasababishwa na wazazi wenyewe, kwa sababu wazazi wenyewe wanakuwa wanawaruhusu watoto wao kutembea usiku. Waweke utaratibu maalum ambao kwa mfano mtoto saa 12 awe nyumbani. Mtoto ukimwelekeza toka akiwa mdogo anaweza akaa anauelewa kuliko ukaja kumwelekeza akifika umri fulani au makamu fulani.
Umeshawahi kukutana na matukio ya kikatili mtaani kwako?
Yes.
Ni tukio gani kubwa ambalo unalikumbuka?
Kuna dadangu mmoja alipofika alikuwa anasoma, alipofika darasa la 7, kwa kupitia hizi kudanganyiwa chipsi nini, akaa alipofika ile darasa la 7 akaanza kubadilika maadili yake. Wakiwa kambi, mwenzao alikuwa anatoka usiku, akapata ujauzito kipindi anaelekea kufanya mtihani wa taifa. Mimi nawashauri wazazi tuwachunge watoto wetu na tuwalinde. Yaani simaanishi kwamba ndo mlinde popote atakapotembea, hapana, ila namaanisha wewe mzazi ndo uwe mlinzi wa kwanza. Na pia kwa walimu, na shauri walimu wetu muwe mfanyike kama ulinzi kwa sisi watoto wenu tunawategemea.
Ukatili wa kijinsia ni hatari katika maisha yetu, kama vile wanafunzi, watoto wadogo na kadhalika, dada zetu waliofika huko mbeleni. Ukatili wa kijinsia kama zile mimba za utotoni. Mimba za utotoni zinapelekea vifo, zinapelekea na vitu vingine katika jamii. Na wanafunzi wengine, ukatili wa kijinsia au watu wengine tu wanapelekea katika kule shuleni kuacha shule, wanapelekea kujauliana na walimu, vitu vingi, labda wameshapata vishawishi mtaani, wanavipata vishawishi kwa wanaume na wanakuja kukatolea wanafunzi shule. Na wazazi wengine wanashawishi watoto wao, yaani wao ndo wanafanya ukatili wa kijinsia kupitia wazazi. Wazazi wanaenda, nenda kanjiolie mwalimu au feli shule, acha shule tukuozeshe. Huo ni ukatili wa kijinsia. Kama sisi makamo haya tufanye ukatili wa kijinsia itakuwaje? Watoto ni wadogo. Sasa sisi huu ni mwaka wa kwetu au miaka iliyopita ni ya kwetu. Inatakiwa tu watoto twende shule, tupate elimu, tupate kazi zetu na sisi tuwasaidie wazazi kama inavyotakiwa.